Bali ama
Jamani, kwanza kabisa mimi nimesikiliza maneno yote aliyoongea bosi wangu hapo Mwijaku. Jamani, ni kweli ukaka amenipenda na siwezi nikakataa. Lakini kiukweli mimi siwezi nikakurupuka tu kumkubali mtu kwa haraka, kwa sababu kutokana na mambo ambayo nimeyapitia kwangu mimi inakuwa ngumu sana kumkubali mtu. Ni kweli umenipenda naamini, na samahani sana kama nitaumiza hisia zako. Lakini naamini kwamba utakuja kumpata mwanamke ambaye utampenda na yeye atakupenda pia.
Ni ndio ni hapana?
Jinsi ambavyo anaonekana. Ni ile kokoto kama alivyosema Mwijaku, ile kokoto.
Hapana, licha tu ya kokoto, yani muonekano wake tu pia mimi.
Muonekano upi ndo una describe? Labda mimi sijapenda sijapenda labda shati.
Na wewe unapenda wenye vitambi kama mimi na
You need to be specific kitu fulani ili kaka watu sio unamvunja tu moyo, kumbe wewe una ya kwako mwingine. Sema kwamba labda sijaelewa kitu fulani, it's not type yangu. Unaongea, funguka.
Mwanaume nayempenda mimi kidogo awe na nyama nyama. Sasa yeye nyama nyama hana.
Nyama nyama, si unaenda kumlisha nyumbani daktari?
Wewe ndio unatakiwa kazi yako ni kwenda kumlisha, tuone matokeo kazi ulioifanya mwanamke. Manake hata ukimwangalia Garabii picha zake za zamani
utakimbia. Unaweza ukakimbia. Au tuzilete au tuzionyeshe.
Tunaomba mupitishe hapo picha za Garabii za nyuma, za TBT.
Jamani, za nyuma zile. Alikuwa amenyoa zote nywele.
Kwanza alikuwa yani kichwa kilikuwa sijui kimekaa. Garabii umefanyaje?
Alafu alikuwa hajajulia kuweka ile kokoto. Unaona? Nywele ilikuwa anazinyoa zote.
Ngoja nikwambieni. Mwanaume ana process.
Na Tutafuteni na ya Mwijaku ili
Mwanaume ana process. Msimuone mwanaume amenawiri kitambi mkahisi ni kazi ya mwanamke peke yake. No, mnakosea.
Unajicontradict. Umeshatoka kusema una
Nataka nikuweke sawa.
Msikize DC, msikize DC, msikize DC.
Mabadiliko ya kimwili. Mabadiliko ya kimwili ya mwanaume yanamfanya huyu hata kama asingekuwa na mwanamke, hata kama asingekuwa, kuna mabadiliko ya kimwili biologically.
Anajifanya anamsemaji.
Mwanaume ni mtu ambaye hapendi apitwe na mwanamke. Ukimpa hela mwanaume akishakuwa nazo naye baadaye atahisi kama wewe unamcontrol, atatafuta mwingine. Kwa zile fadhila zake hatozikumbuka. Yaani mimi mwanaume kumpa hela nife mara 100 nifufuke mara 3.
Ndio.
Yaani mwanaume asiokuwa na hela.
Ndio.
Garabii, subiri, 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 subiri.
Oho.
Nimetamani kumuona mwanamke anayesema usisubutu kumpa hela mwanamke. Anaonekanaje? Hebu njoo. Njoo. Unaona? Unaona? Definitely.
Kwanza umetokea wapi ndugu yangu?
Haijalishi unapozungumza hoja ambayo inanigusa moja kwa moja. Mimi ni miongoni mwa wanaume ambao nalelewa na mke wangu. Mwanamke wangu amenizidi kipato.
Okay.
Ananizidi kipato, ana CPA. Kwa hiyo nilivyosikia huyu binti anasema nasimama naongea, tena akalegeza naongea kwa sababu ya wanawake. Nikataka kumwangalia the way she is. Kwa namna alivyo ana haki, kwa sababu hela atoe wapi? Kwa namna alivyo ana haki aseme hivyo, kwa sababu hana muonekano wa pesa.
Hapana.
He?
Hapana, hapana, hapana.
Jobi.
Unamuonea, unamuonea.
Tumevamiwa.
Look at her. Look at her.
Tumevamiwa.
Tazama mtoto. She's very beautiful. Imagine mtoto kama huyo anamtunza mtu kama mimi. Look at her. Kakae mtoto mzuri, kakae. Unajua Garabii, kitu kimoja. Pesa haiendi kwa kila mtu. Hilo unatakiwa ujue, pesa haiendi kwa kila mtu. Na ukiona binti ana kisirani na watu wanaolewa, ujue pesa imempisha. Kwa sababu rudi pale, rudi pale, rudi pale. Kwa sababu ngoja. The way nikimwangalia, The way ngoja Garabii.
Washa mic.
The way nikimwangalia huyu binti. Kwanza by the way nakufahamu.
Unamjua?
Nakufahamu wewe.
Umeona wapi?
Huyu si alitelekezwa na Meja, na nani Meja Kunta? Nani? Sasa Ubakhili wake akaja mtoto tunda akamhudumia yule bwana. Na akiendelea na msimamo huo utakuwa unatumiwa unaachwa, unatumiwa unaachwa. My lovely sister, hapa wote mliokuwepo hapa. Once you have a chance, wote naambieni, once you have a chance, umepata pesa, mhudumie mume wako.
Jamani.
Tukija kwenye imani yangu, mimi ni mtoto wa Kiislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anapambana kuunadi Uislamu, financially alikuwa sio vizuri. Akatokea binti mama mtu mzima mkubwa anaitwa Bi Khadija. Kamzidi umri, kamzidi pesa. Na hadithi ya Mtume inakwambia unamuoa mwanamke kwa vitu hivi oa kwa ajili ya dini yake, oa kwa ajili ya pesa zake, utajiri wake.
vitatu. Ya kwanza,
Uongo kweli?
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life.
Hey! Yes! Woo! Hey! Hey! Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga. Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga. Piga miluzi, piga miluzi, piga miluzi. Piga kelele, piga kelele. Hey! Woo! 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 Hello! Hello! Mr. Right ndo jina la mchezo, mtu wangu ambao anatazama kupitia ST Bongo saa hii. Hii ndo sehemu pekee, ndo platform pekee ambayo baby anapata baby. Yes, sasa wewe ambaye unatuangalia unafikiri tunacheza cheza hapa, subiri hivyo hivyo, mwisho wa siku unakuja kuletewa mahari ya 3,000 kwa sababu unakuwa time yako imeisha mtu wangu. Okay, so speaking of warembo, sitaki kupoteza time. Naitwa Gotta What? Gotta Be, niko hapa mpango mzima nakwenda kusababisha sitakuwa peke yangu. Hili stage ni kubwa, kuna maviti, kuna mapodium, nani nakwenda kukaa wapi na vitu vingine, surprise kama zote zinakuja, lakini kwa sasa naomba niwalete hawa warembo 18. Mama yangu jamani, wanakuja hawa hapa, piga makofi mengi. Single ladies. Woo! Single ladies. Hey.
Hello, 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 Mr. Right.
Single ladies.
Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life.
Yeah.
Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Ona mambo haya.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi. Hamna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
Yeah.
Kuna muda nashindwa kuelewa, mapenzi ndo yamenizidia. Hello, Mr. Right, kila kitu naona uko right. Hello, Mrs. Right, kila kitu naona uko right. Hello, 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 Mr.
Hello. Hello.
Right.
Hey.
Hello, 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 Mrs.
Hello.
Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life. In my life, you're my sunshine. In my life, you're my light. In my life, you're my sunshine. In my life, you're my
Okay.
moyo unaruka juu juu, ukikuona unafurahi, sababu wewe number one. Ambayo wewe nikutume upeleke salamu kwa Juu juu moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Hey.
Hamna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia. Kuna muda nashindwa kuelewa, mapenzi no yamenizidia. Hello, Mr. Right.
Hello.
Kila kitu naona uko right.
Hello.
Hello, Mr. Right.
Hello.
Kila kitu naona uko right. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mr.
Makofi, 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 makofi.
Right. Hello, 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 Mr. Right.
Warembo 18 wako juu ya stage hivi sasa, wako mbele, I mean, wako nyuma ya podium zao. Unafahamu kitu gani ambacho kinakwenda kutokea hivi sasa, si ndio? Kuna vijana ambao watapata hapo kwenye stage watatu, sawa eh? Vijana watatu ambao wote watatu wanaweza kaondoka na mmoja kati ya warembo hawa hapa, si ndio? Wapo 18. Kwa maana hiyo wakiondoka vijana hao watatu na babies, maana watabaki wangapi? Watabaki wangapi? Watabaki 15. Kwa maana hiyo yule kijana ambaye anakuja hivi sasa ajipange kweli kweli. Wife material wako hapa. Wale wanaopenda kwenda club wako hapa. Wale wanaopenda wafupi wako hapa. Unaopenda warefu wako hapa. Unaopenda weupe wako hapa. Unaopenda wenye flat tummy wako hapa. Wenye vitambi pia wapo. Piga makofi mengi kwa single lady. Imekuwa time fulani hivi nimekuwa mpweke hapa nikisimama mpweke mpweke, yale makochi yanakuwa na watu, alafu mimi nakuwa peke yangu hapa. Kuna binti ambaye niliambiwa yeye alisafiri duniani kwenda kutafuta Mr. Right, si ndo ambaye amekuja nao, si mwingine bali ni the TV sweetheart herself. Leo niko naye jamani, nimemiss kinyama, si mwingine bali ni Neema Alois, the TV sweetheart. Mpigeni makofi, huyu hapa. Hey! I miss you Neema, where are you? Neema, where you? I miss you, baby. Yule pale. Hey, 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 hey. Ah, Neema. Neema wa Lois, TV sweetheart. Neema wa Lois, the TV sweetheart. Neema wa Lois. Jamani, mpigeni makofi, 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 makofi. Neema, how you doing?
Yes. Yeah. I'm good.
How have you been?
Where's my hug kwanza? Inabidi unipe.
Na kuangalia kwanza the way nilivyokumisi jamani, umependeza.
Ah, okay. Niangalie kwanza. Thank you.
Come here, come here, come here.
Hey, give a big hug. It's been a while. Yeah.
Jamani. Karibu sana Neema.
Asante. Yani kwanza niheme kwanza. Tumetoka mbali. Tumetoka mbali sana.
Pole. Karibu sana.
Mbali mno mno mno.
Mzungumzo umekumisi kitambo wa jamaa.
Mimi mwenyewe nimewamisi sana na wote wanaotuangalia hivi sasa kupitia channel yetu pendwa kabisa ya ST Bongo ndani ya StarTimes pekee. Kama ndo kwanza unawasha TV yako, unatuangalia kwenye dishi, basi unatuona kupitia 401, na kama unatuangalia kwenye antena ni 161. Your TV sweetheart Neema Alois.
Yeah.
Nimerudi wiki hii jamani.
She's back. She's back.
Niko na mizuka kama yote. Yani nimeenda kufanya kazi nyingi sana.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimeenda huko machimboni, milimani, nimezunguka.
Wakati nasikia ulikuwa duniani?
Wewe ulisikia wapi? Mimi daktari ndio kuwaambia.
Ametuambia daktari mkali hapa. Yeah.
Mimi nimezunguka kuwaletea kitu kilicho bora kabisa. Unajua tuko msimu wa tatu.
Yeah.
Kuna visiki. Ladies.
Hello.
Hey ladies.
Yule pale.
Hello.
Hello. Yani nilivyokuwa nimewamisi, lakini kwa yani hebu kwanza tuone ambao hawajaondoka. Maana it's been a couple of weeks. Tuangalie tu kwa
Kuna Mary, kuna Rose, kuna Bertilda pale.
hadi wewe bado upo.
Bado yupo. Imagine.
Mungu wangu, Mungu wangu.
Imagine, imagine.
Jamani, jamani, jamani.
Wakati Neema bado anawashangaa visiki, mimi nilipata taarifa kutoka kwa daktari mkali Lulu Diva. Huyu bibia alizunguka duniani kwenda kuwaleta Miss Right, ambao wewe anaamini kabisa kwamba warembo hawa kwa stereo hawatobaki kwa visiki. Kwa nini tusimlete daktari mkali?
Hebu tumlete kwanza, maana leo nimekuja kikazi kabisa. Tumekuja leo kikazi. Niko uko kazi, uko.
Makofi mengi kwa daktari mkali.
Yes.
Daktari mkali, daktari mkali, daktari mkali, daktari mkali, daktari mkali, daktari mkali, mkali, wewe mkali, mkali.
Hey.
Ah, sio huko, sio huko.
Huko huko.
Ngoja, na jambo jipya.
Haya. Bila angalia uko na selaji.
Na namna mpya.
Unampia nini?
Geuka hivi.
Unampia nini?
Style.
Umenunua style mpya? Haya, style mpya.
Inaitwa Hamza Kafia Ubalozini.
Hamza kafia balozini. Alafu huyu jamani, daktari mkali irudiwe. Wakati Hamza kafia balozini, Garabia anaweza kafia stejini, usinifanyie hivi.
Basi ngoja. Basi naomba nikugaia hii nyingine. Unajua inaitwaje?
Kwani daktari?
Majaliwa.
Majaliwa.
Mwokozi.
Majaliwa kaza. Hebu kakae pale.
Kwani mzee mwenzangu imekuwaje? Hizi siku ngapi mimi sijakuwepo, hizi staili zimetokea wapi?
Akakae.
Za hizi.
Hizi zimekuwaje?
Mimi naona
Ilikuwa kuwaje?
yani hukuwepo, ila malaika wako walikuwepo.
Imekuwa kuwaje?
Natamani nikuonyeshe aliyofanya baba ni ya kusikitisha.
Ha.
Nenda kakae pale.
Ha.
Hebu angalia.
Dokta.
Ndo haya.
Angalia.
Jamani. Ha.
Kakae pale. Kwanza ndo maana nguo yake imefanana na makochi.
Garabi.
Kakae pale. Mpigeni makofi daktari mkali.
Kwa hiyo mimi nimeondoka ndugu yangu siku ngapi hizi kwenda kutafuta ma Mr. Right wanaotufaa, maanake wadada walikuwa wamezidi.
Yeah.
Nyinyi mambo mliokuwa mnafanya ndo haya.
Sio mzima.
Inaitwaje? Hamza Kafia
Hamza Kafia Ubalozini, alafu kuna ile nyingine inaitwa Majaliwa Mwokozi wa Precision.
na ya Majaliwa. Hey! Kazi ipo kweli kweli.
Sio kidogo.
Shughuli ipo, lakini tuendelee kwanza na kazi, manake mimi jamani, watu niliotoka nao huko mbali mpaka tumefika hapa, kwanza ni ma Mr. Right fulani hivi. Unajua wale watu wanaosemaga wanataka, namtaka kama Garabi, namtaka rangi fulani, urefu fulani, ndo wao baada ya kuzunguka sana ndo niliowaleta kwenye hii stage. Lakini kabla sasa hatujaenda kuanza kuwachanganyua ma Mr.
Okay. Yeah.
Right wetu wa siku ya leo, kuna yule mgeni wetu maalum kabisa, special appearance, maana msimu wa tatu tuko kitofauti, anayekuwa anakuja kwenye stage yetu na ujumbe wake mzito kabisa.
Special appearance. Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Sasa mgeni wetu wa leo, sitaki tuongee sana, leo tuko kikazi zaidi.
Sijui ni sura ambayo amekwisha kuiona ama itakuwa ni mpya.
Hebu tusikie, tuone.
Hem, tuone.
Hebu tuone.
Makofi mengi kwa special appearance huyo.
Yes.
Hey! Hanamiz.
Mambo.
Hey, hey.
Mina Ali.
Hanamiz.
Mina Ali.
Pigeni makofi ya kutosha Minal.
Ya Rabbi.
Salep.
Wa alaikum salam. Kwanza leo wimbo umenikosea. Unataka nipigiwe nyimbo ya Kiarabu?
Kaswida.
Ya Kiarabu au muhogo wa jang'ombe za kwetu.
Sasa eke, hamna shida. Mina watakuimbia hao wa Mogonya ng'ombe.
Haya.
Sawa eh? Kwa kufanya kama unarudi nyuma hivi.
Alafu nifanye alafu niingie tena.
Fanya kama unarudi rudi hivi.
Zuia, zuia, zuia.
Anze upya.
Wataujua huyo Bikidude jamani.
Jamani, mnamwimbia Mogonya ng'ombe?
Mlango.
Sawa eh? Binti wa Kizanzibari.
Hey.
Yes. Mmekwisha muona alivyoingia hapa, lakini nataka nyinyi mumkaribishe jinsi ambavyo yeye anapenda. Jina lake ni Mina.
Ali.
Muhogo wa Nyang'ombe, sijaulamba mwiko, usitukane wakunga na uzazi ungali wote.
Hey. Hey.
Muhogo wa Nyang'ombe, sijaulamba mwiko, usitukane wakunga
Hey.
Twende.
na uzazi. Makofi, makofi, makofi.
Thank you.
Muhogo wa Nyang'ombe waga ni upi huwa unauzungumziaga?
Jang'ombe ni eneo.
Okay.
Bila shaka muhogo wa Jang'ombe utakuwa unalimwa kwenye hilo eneo.
Ah, muhogo unalimwa ya ng'ombe.
Jang'ombe.
Hey, hey.
Cheza, cheza Mina. Umetaka mwenyewe. Twende. Twende.
Hey.
Makofi kwa Mina Ali. Karibu kwenye siti yako pale. Hivi wewe Neema, ulikuwa unafahamu kama muogo wa Jang'ombe ni eneo?
Mimi nilikuwa nasikiaga vitu yani ambavyo nilivyokuwa navisikia bwana.
Muogo wa Jang'ombe.
Tuviache tu.
Tuviache tu.
Mimi tulikuwa nasikia vitu vingine tofauti.
Lakini ushaikula muogo?
Miogo hii au
Siuzungumzii muogo wa Jang'ombe, muogo ushaikula.
ndio nimekuuliza miogo hii au mie nala hivyo hivyo tu.
Unanywa chai ama hivyo hivyo eh? Radha ya muogo waonaje kati ya muogo na kiazi?
Bora kiazi.
Bora kiazi.
Yeah.
Pendi miogo wewe.
Na
Utakuwa na shida. Daktari, wewe kati ya muogo na kiazi, upi waupenda zaidi?
Ndio. Mimi napenda miogo, hogo tamu shinda kate.
Neema,
yes.
unasema muogo mtamu?
Hogo tamu shinda kate.
Hogo?
Hogo tamu shinda kate, Sheikh.
Hogo tamu shinda kate. Wewe, kati ya muogo na mkate.
Muogo.
Neema unaferi wapi? Neema unaferi wapi? Anyways,
Garabi, unapenda muogo au viazi au mkate?
Ehe.
Kuulize wewe.
Umeyataka mwenyewe, twende.
maswali mengine Mr.
Muogo, mkate, viazi.
Right ndo ana haki ya kuuliza. Mr.
Si ni vyakula.
Right yeye ndo anauliza, haulizwi.
Garabi, si ni vyakula.
Naomba podium.
Muogo, mkate, viazi. Unapenda nini? Si ni vyakula tunaviongelea hapa?
Hakuna, sikia.
Au
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
hujatujibu lakini. Umetumia akili tu, hujatujibu.
Minali, umekuja na ujumbe gani leo?
Yes. Leo nimekuja na ujumbe kuhusiana na mapenzi.
Okay.
Jamani, mnataka kusikia?
Mapenzi jamani.
Basi nikwambie Garabi, mapenzi ni maamuzi.
Aha.
Ndio kitu ambacho tunaongelea leo.
Okay.
Kwa sababu gani? Unaweza ukawa na mtu hauwezi kumpenda kila siku ya maisha yako, ni uongo.
Okay.
Leo atakutendea vyema, utaona unampenda. Kesho atakuzingua, utaona huyu naye vipi, mbona kalijibwa? Ila unakaza, unakaza. Kwa sababu gani unakaza?
Unakaza. Yeah.
Kwa sababu mapenzi ni maamuzi, sio hisia. Nikiamua kwamba nimeamua kuwa na wewe, it is a choice I made.
Yeah.
Whether una matatizo yako, una shida zako, huko mbele tutakuwa sawa, kuna siku hatutakuwa sawa. Kama nimeamua kuwa na wewe, hayo mapenzi yanaweza kafika mbali. Lakini kama nimeuse hisia, basi baada ya kamwezi kamoja, wiki mbili, nikikuona umekaa hivi sijapenda, afu huyu mbona ana kama domo lake nilikuwa sijaliona vizuri, shughuli imeisha, hisia zimehama. Kwa hiyo mapenzi ni
Hey, jamani, jamani, jamani.
Mapenzi ni maamuzi.
maamuzi.
Mapenzi anakuambia Mina Ali kwamba ni maamuzi, it's a choice.
Ni maamuzi. It's a choice.
Wewe mtazamaji umefanya choice gani kwa huyo mpenzi wako? Lakini bwana, leo inaonekana vitu vitakuwa vingi vya mpeleke mpeleke zitakuwa za kutosha.
Yeah. Big time.
Ndio maana mimi nakusihi sana mtazamaji wa ST Bongo, endelea kubaki hapo hapo kwenye channel yako ya ST Bongo kwenye dish 401, usitoe hiyo kama unatumia antena 161. We're going on a short break. Tutakaporudi sasa baada ya hii break fupi, mambo yanazidi kwenda.
Yeah.
Leo naambiwa vitu vya moto.
Mapenzi ni maamuzi jamani.
Mapenzi maamuzi haswa.
We'll be right back. We'll be right back.
We'll be right back.
Okay.
Rudi tena jamani. Yes, mpenzi mtazamaji wa ST Bongo, tumerudi tena. Show yetu ya leo iko ya moto kabisa na ndio tumeanza safari yetu hii.
Yeah. Yeah. For sure.
Yes.
Na tumetimia.
Tumetimia na tuona.
Tuko vizuri. Tuko vizuri.
Yes.
Yeah, sasa mapenzi ni maamuzi.
Kabisa.
Neema, unataka kuniambia huyu jamaa ambaye unaye sasa hivi ni kwamba wewe umeamua kuwa naye ama yeye ndo kaamua?
Hey.
Kati ya kwenye maamuzi hapa nani kaamua?
Wote tumeamua.
Wote mmeamua.
Yes, it was a, yani kazi ya wote wawili.
Wewe sasa.
Yes, wote wawili.
Eh?
Sasa ataamuaje afu mimi nimekataa?
Ah.
Yeah. Kwa hiyo it's a choice.
Yeye alianza nani? Yeye au wewe?
Yeye.
Yeye ndo alianza.
Yes.
Yeye akaamua na wewe baadaye ukafikiria ukakubali.
Yeye alileta ombi, likafikiriwa, nikatafakari, alafu baadaye nikakubali.
Aha. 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 Ukakubali.
Yes.
Hakuna kitu ambacho alijiongeza labda yeye kama mshikaji nini kiasi kwamba ukubali maamuzi yako hayo? Yes, kuna vitu alijiongeza?
Of course.
Ah.
Hii kama interview ya kazi, lazima uje na makaratasi yote.
Okay.
Unawasilisha hoja vizuri, bwana, mimi hiki hiki hiki.
Sasa hapo hapo mimi na swali la kizushi.
Haya maswali mpaka naanza kuswali.
Sawa. What if, sawa, mshikaji yule amekuja labda alikupo, sababu najua kuna vitu vingine mimi kuna vitu najua jamaa kajiongeza, najua Neema unaishi vizuri siku hizi. Neema unaishi vizuri sana.
Tangia zamani lakini.
Tangia zamani.
Yeah.
Lakini jamaa kama ka uongo kweli.
Hebu endelea na swali lako.
What if kama mshikaji hivi vitu ambavyo unavimba navyo sasa hivi, yani wewe ungekuwa ndo mpango mzima alafu yeye hana kitu, yani wewe ndo unamlea, yuko pale,
Hey. Hey, hey, ah, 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 ah.
sio kweli? Si maamuzi.
Sio maamuzi hayo.
Kwa hiyo
Mimi
Sio maamuzi hayo.
sio maamuzi hayo.
sio maamuzi hayo. Kweli mimi Garabi, mimi mtoto wa Kinyaturu, nimezaliwa nilelewe vizuri, nikae sehemu nzuri, mwanaume wangu anishughulikie ipasavyo.
Akufu?
Ah.
Okay. Unasema sio maamuzi hayo.
Sio maamuzi hayo.
And not the other way around. Hapana.
Unajua Garabi, kuna risk kubwa sana ya mwanamke kuprovide kwa mwanaume kuliko ambavyo ipo mwanaume kuprovide kwa mwanamke. Ndio maana ikawa imeandikwa kwamba wao ndio man of the house. Kwa sababu gani? Wewe unaweza ukaprovide kwangu, alafu mi bado nikawa na real love kwako, nikakupenda ukweli kama mwanamke.
Okay. Okay.
Ukiachana ile kuprovide, lakini nikaamua nikakupenda kweli. Umenielewa? Lakini mwanaume akishazoea kwamba akija kesho utampa 10,000, kesho kutwa 15,000, wewe una provide, ni haraka sana kutake advantage, kukuchukulia poa, na ni
Alafu na
Oho.
ngumu kwake kukupenda.
mwanamke unamchoka, yaani wewe mwanamke unamchoka huyo mwanaume, unaanza kumuona kama ng'ombe fulani hivi amekaa nyumbani.
Unamchoka mwanaume.
Yani una hapana, sio maamuzi hayo.
Jamani, si maamuzi.
Yani anaanza kukuchukulia poa, alafu mwisho wa siku ni kwamba hata mkigombana hawezi kuwa mkweli kwako, kwa sababu anawaza hali yake ya maisha ikoje.
Aha.
Huyu mwanamke ana hela, mimi sina hela, inabidi siku ya pili akuchekee tena. Kwa hiyo mnakuwa hamna mahusiano ambayo yako real au ya ukweli. Kwa hiyo ndio maana siku
Hakuna.
Hakuna.
zote hata kama utakuwa na mwanaume ambaye yuko chini ya kipato kwako, ila bado awe na haso. Wewe unatengeneza 10,000, yeye anatengeneza 5,000.
Kuna ila yake kwanza.
Si mbaya akaja akakuletea buku, akakwambia hii hapa, una appreciate kuliko wewe ndio uwe mbe mbe mbe.
Yes.
Ngoja. Washa mic. Make hey, wanaume tumeumbwa
Eh.
hivi. Wewe Vestina.
Yes.
Anakuja kijana hapa kwa sababu kuna first impression, kuna ile profile na nini nini. Katika profile yake ukaona kabisa kwamba huyu kwenye kipato chake hawezi kukidhi haja, lakini moyo wako umetokea kumpenda. Haiwezi kutokea ukaondoka na ule bwana mkaenda mkaishi, wewe ukatake care mpango mzima ukamweka jamaa, eh? Haiwezekani.
Naongea kwa niaba ya wanawake wote wanaoniangalia hapa.
Wacha.
Mwanamke usimpe hela mwanaume hata siku moja.
Ndio, ndio. Ndio kubwa.
Asante.
Eh.
Kwa sababu mwanaume ukimpa hela, kwanza mwanaume ni mtu ambaye hapendi apitwe na mwanamke.
Eh? Eh. Eh.
Ukimpa hela mwanaume akishakuwa nazo naye baadaye atahisi kama wewe unamcontrol, atatafuta mwingine. Kwa zile fadhila zake hatozikumbuka.
Ehe.
Yaani mimi mwanaume kumpa hela nife mara 100 nifufuke mara 3. Yaani mwanaume asiokuwa na hela.
Ndio, ndio. Ndio.
Naomba
Bado.
Garabi, subiri, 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 subiri.
Oho.
Nimetamani kumuona mwanamke anayesema usisubutu kumpa hela mwanamke. Anaonekanaje? Hebu njoo. Njoo hapa. Unaona? Unaona? Definitely.
Kwanza umetokea wapi ndugu yangu?
Haijalishi unapozungumza hoja ambayo inanigusa moja kwa moja. Mimi ni miongoni mwa wanaume ambao nalelewa na mke wangu. Umeona?
Mwanamke wangu amenizidi kipato.
Okay.
Ananizidi kipato, ana CPA.
Aha.
Kwa hiyo nilivyosikia huyu binti anasema nasimama naongea, tena akalegeza, naongea kwa sababu ya wanawake wenzangu. Nikataka kumwangalia the way she is.
Aha.
Kwa namna alivyo ana haki, kwa sababu hela atoe wapi?
Yeye hana.
Kwa namna alivyo ana haki aseme hivyo, kwa sababu hana muonekano wa pesa. Relax. Simama wewe, njoo binti, njoo.
Hapana.
Ehe.
Njoo binti.
Hapana, hapana, hapana.
Ngoja. Njoo binti.
Unamuonea, unamuonea.
Tumevamiwa.
Look at her, look at her.
Tumevamiwa.
Tazama mtoto huyu. She's very beautiful. Imagine mtoto kama huyu ananitunza mtu kama mimi. Look at her. Kakae mtu kama mtu, kakae. Unajua Garabi, kitu kimoja, pesa haiendi kwa kila mtu.
Eh. Eh. Eh.
Hilo unatakiwa ujue, pesa haiendi kwa kila mtu. Na ukiona binti ana kisirani na watu wanaolewa, ujue pesa imempisha.
Eh.
Kwa sababu rudi pale, rudi pale.
Rudi pale kwenye podium.
Kwa sababu ngoja, the way nikimwangalia, the way ngoja Bagarabi, the way nikimwangalia huyu binti, kwanza by the way nakufahamu.
Washa mic. Eh. Eh. Unamjua?
Nakufahamu wewe.
Je,
Umeona wapi?
Huyu si alitelekezwa na nani, Meja Kunta?
kunifahamu?
Nani? Sasa imagine ubakhili wake akaja mtoto Tunda akamhudumia yule bwana.
Eh.
Na akiendelea na msimamo huo utakuwa unatumia unaachwa, unatumia unaachwa. My lovely sister, hapa wote mliokuwepo hapa, once you have a chance, wote naambieni, once you have a chance, umepata pesa, mhudumie mume wako.
Eh. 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 Jamani.
Tukija kwenye imani yangu, mimi ni mtoto wa Kiislamu.
Eh. Eh.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anapambana kuunadi Uislamu, financially alikuwa sio vizuri.
Eh. Eh.
Akatokea binti mama mtu mzima mkubwa anaitwa Bi Khadija, kamzidi umri, kamzidi pesa.
Eh. Eh.
Na hadithi ya Mtume inakwambia unamuoa mwanamke kwa vitu hivi: oa kwa ajili ya dini yake, oa kwa ajili ya pesa zake, utajiri wake.
Vitatu. Ya kwanza.
Uongo kweli?
Oya.
Msije mkadanganyika.
Simameni wote, simameni. Simameni wote, simameni.
Jamani.
Mwijaku amepoa. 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 Amepoa tena. Piga makofi mengi kwa Mwijaku.
Naomba nimalizie, Garabi, naomba nimalizie. Naomba nimalizie.
Malizia ukakae.
Naomba nimalizie. Mimi nyumbani kwangu nanunua mchele na maharage tu.
Basi.
Vitu vingine vyote ananunulia mke wangu, na ameniambia mwisho wa mwaka huu atani surprise tena.
Mwijaku, hata magari unaotembelea, gari unaotembelea umenunuliwa na
Sio gari, magari Crown, Alphard, Lexus. Yeye mke wangu anatembea V8 Prado. Ananunulia yeye, sio dhambi, ni mke wangu tu, mwili huu.
Garabi.
mtazamaji ambao tuangalia kupitia ST Bongo, Mwijaku amevamia stage.
Garabi. Subiri kwanza.
Amevamia hasa kuna anawaonea kwanza.
Minari.
Mbona kamuonea yule sana?
Garabi.
Mwijaku, mbona umechagua kuonea?
Hapana.
Mimi naomba nimtetee Tunda.
Sijamuonea, namuuliza umeachika
Mina.
Naomba nibishane na Mwijaku.
hujaachika? Swali. Anasema nimemuonea, naomba nimhoji. Mwanaume amekukimbia hajakimbia?
Tutamhoji baadaye. Utamhoji baadaye. Utamhoji kwanza baadaye.
Mina unasemaje?
Naomba msikilize upande wa pili.
Mina unasemaje?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huyo huyo aliyetolewa mfano hapo, baada ya Bi Khadija alikuwa akioa wanawake kutokana na kwamba wana shida, kwamba
Aha.
Baada
wasaidie. Subiri, subiri.
siku zote
Oya, Mwijaku amepoa hajapoa? Mwijaku amepoa hajapoa?
ni awali.
Haya, umepoa, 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 umepoa tena. Piga makofi na kaka pale.
Garabi umepoa.
Hatujapenda. Hatujapenda, mmependelea upande mmoja, mkasikiliza wa
Ah ah.
Pendelea upande mmoja.
pili, hatujamaliza.
Kilichotokea ni kwa sababu no, kilichotokea hapa ni kwa sababu wanaume wana sauti kubwa, mibesi, ndio
Sikiza Mwijaku. Operation.
No.
mnajifanya mmezidi.
Mimi mnanionea.
Mpeni Bestina nafasi ya kujitetea.
Eh?
Mpeni basi nafasi ya kujitetea, hawezi akawa amesemwa amenangwa vile.
Na akifanya mchezo ataendelea kusa wanaume yule.
Eh?
Mtume, sikiliza, Mtume kawahi kuoa mwanamke kwa sababu alikuwa ni mjane, hana kipato, ili aweze kumsaidia kipato.
Ah.
Huyu hajawahi kumuonga mwanaume hata shilingi 100. Aje hapa ngongo ngongo ngenge ngenge, huyo asituchoshe. Suti ya mkewe. So ushawahi lini? Wewe umesema unahonga.
Sijawahi kuonga, mimi napewa. Ni sunna kupewa. By the way, hata nilivyovaa,
Eh. Hata ulivyopoa.
Umepewa.
nilimwambia I have na kipindi cha Mr. Right.
Yeah.
Akaniulizia, kwanza saizi message hii hapa, uliiona kofia nyeusi? Ngoja nikuonyeshe. Unaweza kujua labda ni uongo. Ngoja nikuonyeshe. Soma hii message. Ngoja
Umepata hey.
nataka nikuonyeshe message, ananiambia umeiona kofia nyeusi?
Mm.
Subiri, subiri, subiri.
Mpaka uipate lini?
Yuko wapi?
Basi tushaelewa unaongwa.
Hiyo hapo.
Umeipata, umeona?
Eh.
Umeipata kofia.
My love.
Natunzwa mwanaume utampata wapi handsome kama mimi usipotunzwa?
Sasa Mwijaku.
You guys.
Mwijaku. Mwijaku. Sikia. Mimi nakubaliana na wewe. Unajua umependeza sana.
Asante.
Hata mwenyewe nilivyo.
Much respect kwa Alice the cute, my lovely one.
Yes. Mimi mwenyewe unavyoona nimetokelezea hapa. Hichi kitambaa mkiona hii scarf nimeitafuta sana.
Ndio?
Lakini yule mwanamke akaniambia, wait baby, subiri.
Unaona? Unaona?
Nimeletea. Kwa hiyo nimepoa sijapoa?
Garabi, umepoa!
Eh.
Umepoa! Umepoa! Ah, umepoa.
Makofi, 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 makofi. Well, Mwijaku ameleta makasiriko kwa warembo ambao tunao hapa. Nashukuru siko peke yangu, niko naye leo kwenye stage, vinginevyo ningechezea za uso. Daktari Mkare amenuna. Mimi na Ale amekaa pale kana kwamba kile kiti kipatikane kingine pale asikae na Mwijaku. Warembo, Vestina wamenuna, makasiriko. Neema, tuendelee na kipindi mama yangu. Tuendelee na kipindi.
Leo kipindi mmetutokea kushoto, Mwijaku ulipotoka huko tutakutafuta, lakini baadaye.
Mapenzi ni maamuzi.
Anyways, mapenzi ni maamuzi kwa wanawake wote walioamua kulea wanaume kama Mwijaku, tutadili na nyinyi baadaye, lakini sasa hivi tuendelee kwanza na show, maanake nimekuja na vijana watatu wametoka mbali sana na wamekuja lengo lao moja tu, waweze kupata yule mrembo ambaye ataugusa moyo wake, ili wakitoka hapa basi tuwatambulishe rasmi kwenu nyinyi wapenzi watazamaji wetu wa ST Bongo.
Mapenzi ni maamuzi. Yeah, yeah. Oh yeah.
Mr. Right wetu wa kwanza, mimi narudia tena kigezo kikubwa, wengi walikuwa wanasema namtaka kama Garabii, sijui rangi fulani, urefu fulani. Tumezingatia. We are trying now our level best.
Kama Garabii.
Eh?
Kama Garabii.
Sio kama Garabii kabisa, lakini yani TBT.
Kama Mwijaku. Mtoto.
Mwijaku mimi nikikutana naye napenda kumuita Mwijaja.
Mwijaja.
Unasikia vitu hivyo?
Mwijaja.
I like that. I like that.
Wakati Mwijaja anaendelea kukaa comfortable pale, naomba tumkaribishe kwenu Mr. Right wa kwanza kabisa. Please ladies and gentlemen, makofi ya kutosha kwake Mr. Right.
Yeah. Yeah, ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi. Yeah. Yes. Safi.
Maisha yangu juu juu,
Naomba tumpigie makofi ya kutosha Mr. Right number 1. Kwa haraka haraka huyu kijana asingekuwa na hizo nywele zenye rangi rangi, ningesema ni kijana ambaye ametoroka seminari. Amekaa kama padri. Si ndio eh? Mpigeni makofi ya kutosha tafadhali. Karibu sana bro.
Asante sana.
Una wasiwasi?
Hapana, niko vizuri.
Uko vizuri eh?
Yes.
Njoo usome kwenye nyota hapa ukiwaangalia warembo. Mpigeni makofi anaposogea kwenye nyota. Nice. Kuna warembo 18. Achana wa 19 huyo wa kuhusu katikati ameshachukuliwa huyo. Warembo 18 wako single na tunategemea hapo utakapoondoka utaondoka na mmoja wapo. Unawishi uondoke na nani? Usimtaje, uangalie na kupa sekunde kadhaa. Unatamani leo uondoke na nani? Unavyoangalia tu unatamani uondoke na nani?
Taratibu.
Uondoke na nani? Usimtaje, mweke moyoni.
Mshikilie moyoni.
Yes. Wakati unafanya maamuzi yako, mimi nakutakia kila la heri.
Naweza kuona kidogo?
Ah, sawa bro, sawa bro, sawa bro, sawa bro, sawa bro.
Sawa bro.
Simzibe mtu akakosa risk leo.
Mpaka wa huku.
Ah, huko au akusu.
Pale Kenyatta. Pale nenyewe unaanza.
Yule akusu.
Ni hawa 9 na hawa 9.
Okay. Yeah.
Umeshamuona?
Umemwona?
Yeah.
Sawa. Sasa uende ukamnongoneze daktari. Yule bibie pale ambaye amevaa nguo inafanana na coach. Nenda kwa daktari mkali kamnongoneze. Na nguo yake inafanana na coach. Inaitwa hot pink ile.
Daktari anavutia.
Ah, jikaze wewe. Ha?
Mbona tumeanza kupata hitilafu mapema? Umempata? Eh? Haya.
Unaangalia chini wewe.
Dokta, naona umemsikiza kwa tahadhari.
Alafu huyu Neema anatuchezea huyu.
Mimi nimewachezea wapi tena jamani?
Kwa hiyo Neema,
Kaona ua zuri kasilisifie.
Garabi, your TBT is here.
Hey. Okay, we back on the show. Mr. Right amekwisha mtaja yule golden girl wake, na ukiwa umeangalia hivi hivyo, nataka wewe mwenyewe uziangalie hizo taa kama yupo ambaye amekuzimia. Sawa eh? Yupo ambaye naye amekuelewa. Yule ambaye amekuelewa, taa yake itabaki ikiwaka hivyo hivyo.
Yeah.
Yule ambaye anasema wewe sio shida zake, taa yake itazima. In the countdown of 3, 2, 1. Bro, sio Simba, sio Yanga, wala Singida United.
Yes.
Hivi ninavyokuambia mpaka saa hii, kwa muonekano tu hakuna mrembo ambaye ametokea kukuelewa. Wewe unajisikiaje?
Najisikia vibaya kidogo lakini vizuri pia.
Jikaze. Sogea hapa. Sogea hapa. Mpigeni makofi Mr. Right number 1. Neema, hizo reaction ni kwa sababu tu umemuona, umemjudge kwa kumuona.
Yeah, alafu hawa warembo wana tabia ambayo daktari kila siku anaisemaga, wanaangaliana.
Yeah.
Yaani inabidi sasa tuwatengenezee kila podium iwe na kichumba kile kama cha kupiga kura. Kila mtu asimuone mwenzake. Sababu kuna wengine wanamwangalia, ndio hiyo wanashawishana, wanapeana maamuzi, wanayashare maamuzi.
Lakini mapenzi ni maamuzi. Eti Mwijaku, Mr. Right amepoa hajapoa?
Mdogo wangu umepoa.
Amepoa.
Nafikiri kokoto linaweza likakuangusha.
Kokoto.
Kokoto.
Kokoto jeupe lile.
Ungelipiga leusi, lakini upo vizuri, umepoa vizuri.
Okay.
Nobody
Mbona mimi kokoto nimelipenda jamani.
Wewe kokoto ulipenda?
Nimelielewa. Limeongeza sauce kidogo.
Okay.
Swali.
Alafu unajua tuko kwenye generation mpya jamani, tusikremu maisha.
Lakini angelipiga black angekuwa amepoa zaidi kwa sababu
Black si angefanana naye, kila mtu afanane na Garabi. Ya nini?
Angelipiga kama hili.
kama umeona ulivyopoa wewe.
Yeah.
Anyway, lakini by the way tumpeni chance, you never know.
Tumpe chance. Kuna uwezekano kokoto ama kuna uwezekano wengine wanamuona huyu ni padri kama nilivyokuwa nasema.
Anything can happen.
Huu ni muonekano tu, ni first impression hiyo ambayo mabinti wamefanya maamuzi yao. Na kama mimi ametuletea ujumbe, mapenzi ni maamuzi na maamuzi yanaanza kwa kumuona, si ndio? Hem, tuangalie, pengine wakisikia profile yake watakuwa na maamuzi mengine baada ya hapa. Bro, karibu tuweze kufahamu profile yako.
Kwa majina naitwa Martin Charles. Nina umri wa miaka 27. Naishi Mabibo lakini pia ni mwenyeji wa Arusha. Yeah, najishughulisha na biashara. Mimi nauza phone accessories pamoja na manukato.
Tupige makofi Mr. Martin.
Sorry, sijasikia vizuri, anauza nini?
Phone accessories, right?
Phone accessories, okay.
Yes, anauza phone accessories na ni mwenyeji wa Arachuga, anaishi Mabibo, right?
Manukato.
Na nini kingine anachouza? Anachouza manukato.
Manukato, perfume.
Ningetamani kujua Garabi, ningetamani kujua kutoka Chuga kuja Dar una muda gani?
Manukato.
Ni muda mrefu kidogo.
Uliamini Dar unatoboa?
Naam?
Nasema ulivyotoka Chuga kuja Dar uliamini Dar utatoboa?
Of course, yeah. Kwa sababu huku pia kuna watu wengi, kwa hiyo nafikiri hiyo ni njia mojawapo ambayo niamini kwamba itanitobolesha.
Lakini umekuja hujatoboa. Majaliwa amekaa Bukoba ametoboa. Well known, ana tajiri, anaingia, zinaingia pesa.
Of course.
By the way, all the best.
Majaliwa ni Majaliwa na ya Martin ni ya Martin, si ndio eh? Yes. Martin yuko Dar es Salaam na sasa hivi ninavyokuambia yupo kwenye stage ya Mr. Right. Unaruhusiwa kutoka kote kule unapotoka afu uje kutafuta bebe hapa kwenye stage ya Mr. Right. Hello. Likija swala la kulelewa, nafikiri kwa Martin inaweza kawa sio issue. Anajishughulisha huyu daktari.
Profile yake imejitosheleza, lakini pia ni kijana ambaye ni mpambanaji, anatafuta. Kwa hiyo na kila binti Ana ndoto ya kuwa na mwanaume ambaye anajipambania.
Ndio.
Ni tofauti na yule ambaye amekaa anasema tu Mwijaku at least Mwijaku anapambana.
Mwijaku. Okay.
Mwijaku anawapotosha wenzake. Yaani Mwijaku yeye mwenyewe anaingiza hela, lakini anawaambia wenzake kaeni. Ni kwamba baba ameleta chumvi, mama analeta sukari. Hata mama achoki.
Ndio.
Umenielewa eh?
Okay.
Kwa hiyo hata kaka mwenyewe pale mimi na uhakika kabisa kuna wadada kibao wanataka wanaume wa design yake. Wewe hutaki simu, vitu vikitoka tu yani 14 hii hapa mama.
Yeah, sure.
Maana mtu kama anauza phone accessories ni rahisi kupata mambo ya simu na vitu kama hivyo. Manukato, kunukia tu kama Jini Maimuna, sio shida zako.
Unabadilisha tu.
Umeona bana?
Atatoboa? Atatoboa?
Nini?
Kutoboa na kutoboa.
Atatoboa?
Utatoboa kaka.
Atatoboa.
Mungu mkubwa.
Ila potential anayo.
Alafu no, ana potential, ni hard worker, sio muongo. Muonekano wake by the way angeweza kudanganya hata akasema na 23 tungeamini.
Yeah.
Lakini pia kitu kingine ni kwamba nyie wakaka wa Arusha wakikupenda.
So mimi nataka kutuambiaje?
Umeona mimi naongea kama
Mwijaku nisaidie basi, uko na mimi hapo.
Mimi mwenyewe niliambiwa hivi.
TV.
Halo.
Mwijaku unataka
Najua kwanza wakati namwangalia Mina anakwambia, anasema wakaka wa Arusha kukupenda, nikamtazama usoni. Najua ugonjwa wake uko wapi. Ndugu,
Jamani, mimi
Taja.
na ujua ni utaje ugonjwa wako.
yaani mpaka sasa hivi yenyewe Billnass ameambiwa aleft kwenye group.
Hupendi watu wembamba. Hupendi watu wembamba Mina, hupendi, usidanganye. Hupendi watu.
Mwijaku anapenda nini?
Mina Batholith.
Ah. Tizama.
Mimi umeanza lini?
Nisikilize. Huyu Mwijaku huyu namuona kazini, sijawahi kukata hivi kuzungumza naye. Kajua vipi watu naowapenda mimi kama si umbea?
Mimi kufuatilia maisha ya watu ndo kazi yangu. Ni aseme. Namuuliza ni aseme.
Oi, sikia. Tumekwisha fahamu vile vitu ambavyo anavipenda Mina Ali. Asante kwa DC Mwijaku. Kwa
Anatunga, Mwijaku anatunga.
Mina nitavisema.
Sio kweli. Sio kweli, unatunga.
Sema tuvipime.
Nitavisema wewe nitamtaja hapa.
Mwache aumbuke, mwache aumbuke.
Ongea mtaje, unatunga, ongea.
Mwache aumbuke.
Sema na biashara anaoifanya yule ni kule kule alimfungulia mwenzio yule.
Fungulia nani? Unaunganisha.
Kule alikuwa anauza laptop.
Unaunganisha story.
Wewe nitavisema.
Unaunganisha story, huna lolote unalojua toka hapo.
Kwa sababu ni ugonjwa wake na ujua.
Kitambi.
Analalia kibatholi. Anadeka huyu. Mtoto anadeka huyu.
Kewe. Mtoto wa Kizanzibari. Kingine basi ambacho Minali nafikiri nakipenda kwa mabinti kwa sababu jamaa.
Mina kingine, by the way, kama kuna mtu anafikiri kumapproach Mina, kitu kimoja kikubwa ambacho Mina ukiacha kitambi anapenda mwanaume ananukia.
Anaongea,
Ananukia.
Anaenukia.
Si ndio huyo anauza perfume?
anainukia, anauza perfume.
Of course, ndio maana nikasema upande mmoja huyo anao, lakini kakosekana kitu kimoja, kitambi kibatholi.
Kitambi.
Sikinakuwa atamlisha.
Watu wa Arusha hawapendi vitambi.
Oya, sikiliza, huyu Mwijaku jamani.
Mimi natulia. Mimi natulia.
Mimi natulia bwana. Na
Anavyoongea sio kweli.
Mr. Right number 1
tuwape nafasi.
Sio mzungumzaji wangu, na yote aliyoyasema ni ya uongo na kayatunga hapa hapa.
hajaja kumtafuta Mina.
Naomba mjue.
Wape nafasi wanaume warushe ndoani waone tabia hizo, uone watakosa.
Mimi nina imani na DC Mwijaku. Naam. Lakini Mr. Right hayuko hapa kwa ajili ya kumtafuta Mina Ali. Kuna warembo 18 wanamsubiri. Je, kuna mrembo ambaye ana vitu ambavyo anavipendelea kama Mina Ali ikiwemo kunukia nukia na nini na nini? Tumekwisha sikia profile. Kazi imebaki kwa nani? Kwake.
Wake. Mbili.
Pangu pakavutia mchuzi njanja. Pangu pakavutia mchuzi mama mama. Pangu pakavutia mchuzi hakuna tapa. Naomba tusikitike jamani, tusikitike, tusikitike. Ai jamani, ai. Mwijaku, unahisi kijana amefeli wapi?
Nilikwambia mwanzo, mwanamke akitaka kuchagua mwanaume wa ndoto yake anaangalia vitu vitatu. Cha kwanza anaangalia physical appearance, wanasema utasikia bwana mwanaume wako presentable, anaulizana vitu kama hivyo.
First impression.
Appearance, ule muonekano wa kwanza. Yani papo, yani mimi nikutana naye siku ya kwanza papo anasema bwana huyu ndio mume wangu, nasema ndanda Kosovo. Kwa tayari mwanamke huyo akitaki. Umeona, kwa kitu ndio mwanzo niliposema kokoto la kichwani linaweza likaa likakudisappoint, kwa sababu hapa hawa mabinti wanatafuta Wanatafuta mtu wa kwenda kuishi naye maishani. Kwa kuangalia wewe afa kupeleke kwa mzazi wake.
Ila jamani, subirini kwanza. Tunataka kumshambulia kijana, sisi tumetoka mbali kuanzia Arusha mpaka hapa.
Hapana bwana.
Hilo kokoto sisi wazungu tunaita swag. That's some swag.
Swag.
Kwa umri wake pia vinaendana.
Okay.
He's just 27. Vinaenda kwa stage hivi vitu.
Lakini pia linatoka.
Basi ndio maana
Vinaenda kwa stage.
Alafu yani
nimesemaje, kwa sababu hapa amekuja kutafuta chance ya kumpata mweza.
Ndio.
Lazima uzingatie vigezo na masharti. Au pengine hujui watu wa kike hawa watoto wa kike walikuwa hapa wamepitia changamoto zipi. Pengine kuna baadhi yao hapa wameshakutana na watu wa hivyo wenye omboo hizo.
Bado kuna watu Garabi, hebu anzia kuanzia hapo kwa Leila na Neema wa jina. Naona wanakatana majicho, huyu anaangalia huku, anamkata jicho anaangalia. Leila, mbona kama unaelewa swag afu kama zinakata, afu kama unaogopa watu wengine wanasemaje? Shuga moja.
Kwa nini umezima taa?
Anasali kabisa, yani anasikilizia jibu lako.
Hajanivutia.
kimuonekano au profile?
Kila kitu.
Da? Wewe muonekano upi?
Jinsi anavyoonekana.
Jinsi ambavyo unaonekana. Ni ile kokoto kama alivyosema Mwijaku, ile kokoto.
Hapana, licha tu ya kokoto, yani muonekano wake tu pia mimi.
Muonekano upi ndo una describe? Labda mimi sijapenda kiatu chake, sijapenda labda shati.
Na wewe unapenda wenye vitambi kama Minali.
You need to be specific kitu fulani ili kaka watu sio unamvunja tu moyo, kumbe wewe una ya kwako mwingine. Sema kwamba labda sijaelewa kitu fulani, it's not type yangu. Unaongea, funguka.
Mwanaume nayempenda mimi kidogo awe na nyama nyama. Sasa yeye nyama nyama hana.
Nyama nyama, si unaenda kumlisha nyumbani daktari?
Nyama.
Wewe ndio unatakiwa kazi yako ni kwenda kumlisha tuone matokeo kazi ulioifanya mwanamke. Manake hata ukimwangalia Garabi picha zake za zamani ni tofauti na sasa hivi.
Utakimbia. Unaweza ukakimbia. Au tuzilete au tuzionyeshe.
Tunaomba mupitishe hapo picha za Garabi za nyuma za TBT.
Jamani, naombeni mtafute picha za Garabi za TBT za nyuma zile alizokuwa amenyoa zote nywele zile.
Kwanza alikuwa yani kichwa kilikuwa sijui kimekaa. Garabi umefanyaje?
Alafu alikuwa hajajulia kuweka ile kokoto. Unaona? Nywele alikuwa anazinyoa zote.
Ngoja nikwambieni, mwanaume ana process.
Na yeye tutafuteni na ya Mwijaku ili tuweze kuona.
Mwanaume ana process. Msimuone mwanaume amenawiri kitambi mkahisi ni kazi ya mwanamke peke yake. No, mnakosea.
Unajicontradict. Umeshatoka kusema unalelewa nyumbani. So
Nataka nikuweke sawa.
Msikize DC, msikize DC, msikize DC.
Mabadiliko ya kimwili, mabadiliko ya kimwili ya mwanaume
Wewe sasa hivi anajifanya anamsemaji
anasema
yanamfanya huyu, hata kama asingekuwa na mwanamke, hata kama asingekuwa, kuna mabadiliko ya kimwili biologically lazima unawiri.
wewe unataka hakuna. Naomba tuendelee na Mr. Right.
Haijalishi kipato, haijalishi sio kipato. Wasikuvuruge bwana, uko vizuri
Niko vizuri.
Jamani, producer tunaomba na picha.
since day one.
Since day one.
We, kwa sababu toka nimekufahamu,
Producer tunaomba picha ya Garabi,
Msikize, subiri.
ngoja,
picha ya
Neema.
toka
Mwijaku.
Neema, msikize Mwijaku.
nimemfahamu Garabi, toka nimekufahamu Garabi since day one uko
Wewe umemjua lini?
wakati bado unapambana kuyatafuta,
Umemjua lini?
Yeah.
una rangi yako fulani vya chocolate.
Nimepoa. Nimepoa.
Mwijaku umemjua Garabi lini? Tunaombeni picha ya Garabi TBT, picha ya Mwijaku TBT na nyingine tulete hapa.
TBT yangu hii hapa. Hii ndo TBT yangu. TBT yangu hii hapa.
Waambie warembo.
We usimfananishe huyo kaka na vitu vya kijinga.
We Mina, usiharibu profile ya yule kaka ya Garabi. Tunasema full package.
Mimi na mimi nimekuwa kitu cha kijinga mimi.
Picha.
Mimi na kweli mimi ni kitu cha kijinga kwa huyu jamaa hapa.
Naombeni tuendelee jamani. Garabi, jishikilie, jishikilie baba. Najua yamekuingia leo. Picha zako tuzione.
Tatizo leo umekaa sana upande wa Mwijaku, alafu mnaongea mbovu, alafu Neema ndo umeprove kwamba Mwijaku muongo.
Leo hatukuelewi
Umemsikia anavyosema ninamjua Garabi tangu siku ya ndo mmeprove ni muongo.
sana. Siku ya kwanza ipi? Siku ya kwanza
Kitambo.
Na she namjua long time ago, toka anapambana na Memkwa kule.
ipi? Long time ipi? Anyways, mpenzi mtazamaji, Garabi endelea kujishikilia.
Hiyo na Memkwa mwenyewe kashangaa hajui.
Mimi naombeni tuendelee. Mwijaku, na wewe ujishikilie. Picha zenu zinaendelea kuload uko za TBT. Mr. Right, uko vizuri?
Yeah, niko poa.
Umejishikilia vizuri na wewe?
Vizuri sana.
Jamani, naombeni tuendelee kuendelea kuangalia profile yake ya pili kwenye mahusiano, tujue huyu jamaa yetu leo ambaye watu wanataka kumshambulia, profile yake imekaa kaje kwenye swala la mahusiano.
Babaka.
Hii hapa profile yake.
Niko single kwa sababu ya biashara yangu ninayoifanya.
Yanifanya na nimekuwa single kwa sababu mwanamke ambaye nilikuwa naye zamani hapo nyuma, yes. Yeye alikuwa hawezi hizi ingia toka ingia toka zangu, kwa sababu mara nyingine huwa nasafiri kwenda China kwa ajili ya kwenda kufuata hayo manukato pamoja na hizo accessories. Kwa hiyo anahisi kwamba labda nina mwanamke mwingine ambaye huwa nakutana naye kwenye hizo mizunguko yangu. Kwa hiyo hapo ndio ambapo tulishindwana.
Okay.
Yeah.
Akabwaga.
Yes.
Kwa hiyo Martin, unataka kutuambia wewe unaendaga China kufuata mzigo au vipi?
Of course, yes, yeah.
Aha, kipindi cha corona hichi mzigo wako unaichukulia wapi? Sababu China safari hakuna kule.
Uzuri ni kwamba kuna mtu ambaye yuko kule. Kwa hiyo
Asante, asante. Nimekuelewa vizuri sana. Nimekuelewa vizuri sana. Umeeleweka vizuri sana.
Amenyoka.
Mpeni makofi. Manake Garabii angeendelea kuuliza mitaa ya China. Kifuatacho mimi nakuomba Garabii ishia hapo. Mtoto watu mtammimina.
All right. So right now corona, safari za China bado hazijaanza. Kuna agent ambaye anapeleka mzigo namna gani, lakini kilichotokea ni kwamba bibie haamini jamaa akiwa anasafiri. Unaferi wapi? Eh? Shemeji kaferi wapi? Shemeji kaferi wapi? Haya. Profile ndio yapo tumeisikia. Neema. Tuhesabu.
Tuhesabu tu.
He, hapa kwenye safari ya China hapa.
Maana kuna watu wenyewe watajia wanaangalia
Kama Mr. Right katika hiyo safari yake ya China umebahatika kujua hata kujifunza lugha kidogo ya Kichina?
Kwenye safari
hata hesabu.
Kuna baadhi ya maneno nayafahamu.
Kama namba kuanzia 3 mpaka 1 unaweza?
Kama
mimi sijui, nashaenda China mara nyingi.
No.
Aujue?
Yeah.
Basi angetuhesabia yeye mwenyewe.
maneno gani unayafahamu?
Eh?
Kuona nani?
Neno gani ambalo unalifahamu la Kichina?
Ma.
Aha.
Yeah.
Maana yake?
Me.
Maana yake inatumika kwenye,
Ehe.
maana yake ukiwa unataka kuuliza swali. Kwa hiyo hiyo inakuwa ma inakuwa mbele ya maneno mengine.
Kwa kama
Tokcho.
Chujila, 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 chujila.
au ni ma
Chujila, chujila manake eh?
Ni homa. Ni homa.
Hapana, vunga,
Ni hao.
Niho.
vunga.
Ni hao.
Niho.
Ni hao hiyo salamu.
Nimeshangaa hajataja ni hao, maana ndio neno la fa.
Eh. Yeye anafahamu tu ma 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 ma.
ma
All right, hii hapa.
3 2.
Hawataki ma.
Eh bwana. Sio Sakho wala Mayele wala Aziz Ki wala Kagere, bado ni bila bila. Naomba tusikitike. Huzuni. Huzuni sana. Bro, unajisikiaje? Nataka nisikie take yako.
Mpaka dakika hii bado najisikia vizuri.
Uko vizuri eh?
Yes.
Unless kama na kitu cha kutaka kuongezea cha kitofauti.
Naweza kuongezea, lakini cha kwanza nahitaji kuzungumza kitu kimoja. Naamini kwenye kile ambacho nilichokizungumza kiko sahihi.
Ndio.
Sasa sitaki kuongea kitu cha uongo ili kesho akasema why umenidanganya.
Sawa sawa. Okay.
So kama hajaweza kunielewa saizi kwa hichi ambacho nimekiongea, nafikiri hata baadaye mbeleni hatutaweza kuelewana.
Yeah. Neema anapozungumza kama ameshindwa kunielewa, yani kana azifa na specific person ambaye nafikiri ndio yule ambaye alimpeleka kwa daktari.
Eish. Huwezi jua, yani kama kuna mtu anaongeleshwa hapa fulani, kama hujaniona hapa.
Yes. Lakini yupo ambaye amemtajia daktari, pengine ndio huyo.
Ukute tumjue ili na sisi tumwangalie kwa jicho la ziada.
Si ndio? Naomba tumfahamu. Doctor.
Diding diding.
Doctor. And the golden girl is
The golden girl. The golden girl is Jamila.
Jamila.
Yes.
Oh.
Yuko nyuma yangu.
Jamila njoo hapa. Mpigeni makofi Jamila jamani, amechaguliwa.
Hey.
Wow. Nice. Jamila sogea hapo. Hapo hapo. Mwijaku. Mwijaku, Mwijaku mbona macho yamekutoka bro?
No, Nafurahi kumuona mtoto mzuri mwanamke binti yote anapokuja mbele, hatua moja akipiga, mpe complimentary.
Eh. Unafurahi kumuona. Mpe complimentary. Na sio complimentary ya kumpakapaka tu, ni kwamba anastahili.
Mbona complimentary?
Ni kwamba anastahili. Sasa Mwijaku, mimi nataka ongea na Jamila. Ongea na Jamila ukimconvince kwamba Mr. Martin ni mtu sahihi. Kwa sababu Martin yeye alimchagua toka alivyomuona, akaenda kumwambia daktari. Hemu zungumza na Jamila.
Jamila, mambo?
Poa.
Nilikuwa nakupongeza na kiukweli umependeza. Una mwili fulani amazing, chocolate color, you are blessed.
Asante sana. Asante. Thank you so much.
Unaamini kwenye bahati?
Yes, naamini.
Unaamini kwenye riziki ya kwanza?
Yeah, naamini.
Unaamini hicho eh?
Ndio.
Na unaamini kuwa msemo wa wahenga ni ya kweli?
Ndio.
Msemo upi mzuri ambao unauamini ambao unakufanya usiache nafasi na kuja mbele yako? Nakupa mwepesi, mshika mawili moja.
Kumponyoka.
Bora ushike, alafu mwingine anasema shika ushika usicha ushika ushi
Inatosha baba.
shika usicha usi
Shika ushikacho.
shika shika ushikacho.
Ushikacho.
Wanasema shika
Ushikacho.
Shika ushikacho.
Kile kinachokuja kishike, kingine baadaye.
Sawa sawa.
Mimi nikwambie kitu kimoja. Inaweza ikawa my brother pale ikawa sio mwanaume wa ndoto yako. Inawezekana kabisa ikawa sio mwanaume wa ndoto yako. Lakini unajua tunaishi, tunapenda, tunazoeana, tunafanana. Mimi mwanzo wa maisha yangu nilikuwa natamani kuwa mwanamke mrefu kanizidi, lakini ndoto hiyo ilikufa tu nilivyomaliza chuo kuingia on ground. Mungu alichonipa nikasema hiki riziki yangu. Angalia leo I'm shining.
Anakutunza.
Ananitunza. What if ningetaka mwanamke mrefu? What if ningetaka mwanamke ngali ngali mweupe? What if ningetaka mwanamke labda wow na mashavu? Kwa hiyo mimi nachokwambia, unaweza pengine riziki yako ipo kwa my brother hapa. Hebu mpe mkono wa kulia. You never know. Fumbeni macho. No, nataka nikwambie kitu, fumbeni macho. Fanya hisia umemkaribisha Mungu na muomba katika maombi yako ya usiku yale ukiwa unapambana. Unamwambia Baba nipe. Unamwambia Mungu nipe. Mungu niletee wa kufanana naye. Mwambie Mungu huyu nilomshika mkono ndiye au siye? My brother, mkumbatie Jamila. Hongera Jamila. Hongera.
Amepoa.
Jamila, hongera. Mungu amefungua mpaka kwenye maisha yako.
Asante.
Ulieka, na ngoja nikwambie, ulieka boundaries. Hivi mnaamini kuna nyumba kuwa wakati wanaanza kuishi wazazi wanasema hapa mbwa mkali usiingie ndani? Mnakumbuka? Baadaye hali inavyobadilika ya maisha, wazazi wanafuta, tunauza mpaka saa 8 usiku. Jamila, inawezekana, narudia tena, nukuu kauli yangu, inawezekana huyu kaka asiwe sio chaguo lako. Sijui unanielewa? Inawezekana sio chaguo lako kabisa.
Basi Mwijaku basi.
Mwijaku usije karibu,
Basi basi.
Huenda akawa riziki yako.
usije karibu. Usije karibu.
Basi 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 basi.
Mpigeni makofi Mwijaku. Neema.
Jamila, kwa maongezi hayo, kama moyo wako nawe bado ni mgumu.
Neema.
Ha, Jamila, kijana watu wametoka Arusha, tumetoka mbali sisi wenzako huko.
Neema walifunga macho wakakumbatiana.
Waka hold hands, wakakumbatiana. Sasa Jamila, jamani, kazi inabaki kuwa kwake.
Kazi.
Kwake.
Kazi. Jamila karibu.
Jamila, tunakubali ama
Jamani, kwanza kabisa mimi nimesikiliza maneno yote aliyoongea bosi wangu hapo Mwijaku. Jamani, ni kweli huyu kaka amenipenda na siwezi nikakataa. Lakini kiukweli mimi siwezi nikakurupuka tu kumkubali mtu kwa haraka, kwa sababu kutokana na mambo ambayo nimeyapitia kwangu mimi inakuwa ngumu sana kumkubali mtu. Ni kweli umenipenda naamini, na samahani sana kama nitaumiza hisia zako. Lakini naamini kwamba utakuja kumpata mwanamke ambaye utampenda na yeye atakupenda pia.
ni ndio ni hapana?
Jibu langu ni hapana.
Jamila, tunaomba urudi.
Jamila.
Chukua mic please.
Jamila.
Basi imetosha. Imetosha.
Jamila naomba arudi jamani, maana tu pole sana.
Mwijaku, kazi uliofanya ni kubwa. We really appreciate. Mr. Right number one, haijakuwa riski. Tulikuwa na wakati mzuri pamoja nawe, na kama alivyosema Jamila, anakutakia kila la heri kumpata ambaye yuko sahihi kwako.
Asante.
Hebu tupige makofi Mr. Right number one anapoondoka namna hiyo, makofi. Oh.